Ambapo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3 sasa, zaidi ya Wakenya 5,567 wamefutwa kazi katika sehemu wanakofanya kazi. Muungano wa Waajiri nchini FKE unashuku kwamba idadi hii ni nyingi zaidi kutokana na kampuni pamoja na viwanda kutofanya vyema kwa sababu tofauti tofauti. Sasa muungano huo unaonya kwamba iwapo serikali itaendelea kuwatoza waajiriwa ushuru zaidi, basi huenda serikali ikakosa kuafikia malengo ya maisha bora kwa wananchi wake. Sekta ya kuajiriwa inaendelea kukumbwa na utata kila kukicha kutokana na changamoto kadha wa kadha, hasa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Zaidi ya mashirika na kampuni 20 zimepata pigo kubwa, kampuni hizo zikilazimika kufungasha virago vyao, huku zaidi ya Wakenya 5,567 wakifutwa kazi kutokana na sababu tofauti tofauti. Sekta ambayo imeathirika pakubwa ni sekta ya uzalishaji. Matozo ya serikali zikiwemo SHA, matozo ya nyumba za bei nafuu pamoja na malipo ya uzeeni NSSF imesababisha Wakenya kukumbwa na matatizo si haba, wengi wao wakilazimika kutafuta usaidizi kwa jamaa na marafiki.
So the sum total of the deductions to the payroll is that employers are either having to top up employee salary or having to be in breach if they are to comply. And we did ask that this be reviewed, especially in view of the fact that currently the statutory deductions are being pegged on total earnings.
Kulingana na sheria mwaka 2007 ya kuajiriwa, mwajiri anazuiwa kutoa matozo ya zaidi ya thuluthi mbili ya mapato yake. Sheria hiyo ikimuhitaji mwajiriwa kwenda nyumbani na mapato ya thuluthi moja, lakini sasa kutokana na hali ilivyo nchini, Mkenya anatoa fedha zaidi. Muungano wa waajiri nchini unaeleza kwamba sababu ambazo zimechangia kampuni kadha wa kadha kufungwa ni kutokana na mazingira magumu ya kufanya kazi na changamoto kubwa ya kampuni hizo kujipa kipato pamoja na ukosefu wa soko.
There are lots of other companies that are declaring redundancies who may not come through us or go directly to the Ministry of Labor. So we suspect that the numbers are higher.
Sasa muungano huo umeionya serikali dhidi ya kuongeza ushuru na kubuni sera ambazo zitamlemaza mwananchi wa kawaida. FKE imetoa ushauri kadha wa kadha kwa serikali, ikiwemo kuridhia makubaliano ambayo yamekuwa yakiweka na mashirika tofauti, kulipa madeni ya kaunti ambayo kwa sasa ni takriban shilingi trilioni 1, pamoja na kuimarisha uwajibikaji na uwazi katika bajeti ya mwaka 2025 mwaka 2026. Serikali pia imeshauriwa kutoongeza ushuru, kuzingatia ushuru ulio imara na ambao unaweza ukaratibiwa ipasavyo. Mojawapo ya sekta ambayo inaweza ikasaidia serikali kujipa kipato zaidi ni sekta ya jua kali, kwani ikiwa imara itasaidia kuongeza ushindani wa kibinafsi na ukuaji wa uchumi.